Jana msanii kutoka nchini Kenya Bahati alijaribu kuraise namna gani taifa la Kenya lilivyokamatwa na mziki wa Kitanzania. Yaani anasema kwamba nimeona ni posti usiku, Eric Omondi asione hii sahihi, anashughulikia mtoto. But I thought I should share my thoughts and opinion and it's out of nothing but love. Wasanii wenzangu wa Kenya, we might try to ignore this, but tumeacha jirani analala hadi na bibi zetu. From YouTube, Boomplay, iTunes and our radio and TVs. Number 1 to number 10. Number 1 up to number 10 trending ni Tanzania. I almost thought I was in Dar es Salaam. It's not that I have anything against Tanzania or Nigeria. In fact, Chibu and King Kiba are my undeniable brothers, but we need to pick a lesson from this. This is the time for Kenyan musician to stop thinking you can make it alone and simply come together. No solo Kenyan artist can take our sound global on their own, that fact. We need to work together as team, or else we will keep curtain raising for our neighbors. Look at what they are doing. They are coming together, and through their unite, they are taking over home and away. Don't get me wrong, sio kolabo. Naitisha, nikitaka kolabo nitaimba na Diana. Diana B. Juu at sahihi sina competition. On serious note, we agree Kenya is the heart and home of Africa entertainment. Kenya has the best musician. Kenya is the leader of our region from politics to marathon and economy. Fellow musicians, let's come together if we want to gain back our leadership and respect in African music. If we come together, our fans will come together and support us. Sina ubaya, sitafuti kiki wala chochote. Most of you know my heart, my desire, it's see us to get what we deserve, being at top. Kwa sasa, wacha hold Diana tulale. Blessing night fam. Mshikaji ameposti hiki, Bahati Kenya ameposti trending ya YouTube. Ngoma ya kwanza ni Jux na Diamond Enjoy. Ngoma ya pili Alikiba featuring Marioo Sumu. Ngoma ya tatu Diamond featuring Chley inaitwa Shu. Ngoma ya nne ni Diamond na Chike My Baby. Akaenda Boomplay. Boomplay kuna Sawa ya Jay Melody, Mahaba ya Alikiba, Pu Jay Melody na Billnass, Nitasema Jay Melody. Namba 5 Amepotea Mbosso. Namba 6 Nakupenda Jay Melody. Namba 7, namba 8 Kizz Daniel. Namba 9 Nakuja Tommy Flavour. Namba 10 Zuchu. Ukiangalia kwenye hii top 10 nyimbo mbili tu sio za Wakenya. Most popular videos ni kama hizo Diamond na Chike My Baby, Diamond Enjoy, Diamond Shoe. Sasa jamaa wanajaribu ku raise, ndio hiki ambacho hata sisi tunakipigia kelele. Bahati amekuja kwa upande the way mziki wa Kenya unavyotekwa na mziki wa Tanzania, ingawa yeye amegusia na Nigeria. Sasa angalia the way wenzetu wanavyoanza kuanza kupiga kelele kuhusiana na hii vitu. Sasa hii vitu sisi huku tushatoka huku. Sisi ndio maana tunapiga kelele kuhusiana na mziki wetu kwenda international. Kama hawa wamechoshwa na wasanii wa Tanzania kutrendi kule, ni sawasawa na sisi tulivyochoshwa na wasanii wa Nigeria, wa South Africa. Kila siku wanafanya show Tanzania, lakini wasanii wetu wanafanya mziki na wana trend vizuri tu. Sasa jiulize kwa nini hawapewi show wa Tanzania au wasanii wetu? Kwa hiyo hata sisi pia tutakuwa tuamke nje kama ilivyogusia show na vitu kama hivyo. Ilikuwa sitaki kuongelea hili sana kwa sababu hili ni wazo la mtu. Of course kitu ambacho nataka kugusa bwana, muda sio mrefu kutoka sasa hivi. Hatuna wiki mbili, hatuna wiki moja. Ufalme wa Diamond YouTube unaenda kupotea. YouTube anaenda kupoteza ufalme wake. Kwa sababu gani nasema hivyo? Burna Boy anakuja vibaya sana. Vibaya sana. Na kwa takwimu ambazo zilitolewa, Burna Boy kila siku ana uwezo wa kuingiza viewers milioni 3 kwenye akaunti yake ya YouTube. Na ukiangalia hapa kwenye viewers ni bilioni 2.2, Diamond 2.2 bilioni. Au ni viewers. Angalia jamaa anavyokuja. Na jamaa wala ngoma zake za kawaida kila mwezi ngoma moja.
Mwezi ngoma moja, wala hataki kujipa pressure yani. Yaani hii ndio tunaangalia namna gani Burna Boy anakuja ku overtake yani kila sehemu. Yaani kwa takwimu hizi hana muda mrefu Diamond kukaa kwenye YouTube tena kuwa ndo king of YouTube. Na ukiangalia Diamond amefungua account yake June 12, 2011. Alafu Burna Boy amefungua account yake Januari 13, 2018. Miaka mingapi pale? Miaka 8 tofauti yao, yani miaka 8 ndio imetofautiana. Lakini jamaa anakuja kumovertake Diamond kwenye upande wa views. Kwenye upande wa subscriber is okay. Jamaa ana 4, Diamond ana 7. Sasa kama tofauti ni miaka 8, jamaa anaenda kumpita viewers, na miaka 8 tofauti ya subscriber ni milioni 3. It means jamaa ana uwezo mkubwa wa kuja kumovertake jamaa. Na ndio sehemu pekee ambayo sisi tulikuwa proud ni kwenye upande wa YouTube kwa sababu tumewakamata yani. Lakini nowadays tunavyozungumza inaonyesha namna gani Burna Boy anafuatiliwa sana sana. Kuongelea mambo ya YouTube sio issue ambayo ina matter sana, lakini ni issue ambayo tunaangalia ni namna gani msanii fulani anakuwa na namna gani msanii fulani amestick. Kwa nini Diamond viewers wamedrop? Kitu gani ambacho kilikuwa kinampa Diamond viewers? Diamond alikuwa anapata viewers kupitia nyimbo ambazo alikuwa anazitoa zilikuwa zinaenda sana. Diamond alikuwa na uwezekano wa masaa kadhaa, masaa 7 ameshafikisha viewers milioni 1. Lakini siku hizi hamna kabisa. Sasa kuna namna, aidha ladha ya muziki wake umepungua au watu wameacha kumsearch. Yaani ni kwa nini hii imedrop hii? Leo tunazungumza msanii ambaye alikuwa na uwezo wa kuingiza viewers milioni 1 ndani ya masaa 7, masaa 2, masaa mangapi. Leo hii ana ngoma ina siku 12 ina viewers milioni 2. Audio Show ina viewers 495K. I mean 495. Kuna tatizo. Kwa hiyo ukiangalia kwenye baadhi ya takwimu zinavyo drop zinatupa wasiwasi sana. Kwenye YouTube sehemu ambao waga kila mmoja anaweza akajiokotea maviewers, tumeanza kupigwa na Wanigeria kwa sababu wameshajua namna ya kuwekeza. Na mimi nakwambia hatuna muda mrefu hawa watakuwa wanatumiliki kwenye kila kitu, yani wa Nigeria kila kitu. Tulishabaki kwenye YouTube, tunakuwa proud na YouTube. Diamond ana subscriber wengi, Diamond ana viewers wengi. Sasa hivi Burna Boy anakuja ku take over. Na Diamond amefungua account ya YouTube 2011 June, Burna Boy amefungua account ya YouTube Januari 2018. Tunaanza kupigwa kila kona yani. Kwenye show ndo sisi hatupo kabisa. Tunakuja kupigwa kwenye view, kwenye YouTube, kwenye nini. Sasa sisi sijui tutabaki na nini. Yaani kitu gani ambacho tutabaki nacho tutasema tutakuwa tunajivunia. Mziki wanatupiga, tuna copy. Wao wao wa Nigeria. Juzi nimeona kauli ya Spyro, mwacheni Diamond apumue. Let Diamond breathe. Man, ameshajua watu wamejua. Honest kauli yake ingekuwa nini? Anajua kabisa okay, watu wameshajua kumbe mwamba amenikopi. Sasa mimi kauli naenda kuitoa ya kiume. Let Diamond breathe. Mwacheni Diamond apumue. Amefuatilia, ameangalia mijadala yote na nini. Ona jamaa dawa imemuingia, akasema let Diamond breathe. Yaani tunaenda kupotezwa kila kona, wengine ndio sitaje kabisa. Hapa nataja Diamond kwa sababu ndio mtu ambaye anatuwakilisha. Na ndio maana hata akifanya vibaya kule kwenye show lazima watu watamwataki sana. Wengine hawezi kutaja. Wengine wana hali mbaya sana kwenye takwimu, kwenye nini. Hebu ngoja tusubiri ngoma hizi za kimataifa ambazo zinakuja, alafu najua tutapata kitu cha kuzungumza zaidi. Tutapata kitu kikubwa sana cha kuongea. Kama kutakuwa na mabadiliko yoyote. Kama hakitakuwa na mambo yale yale ya zamani ambayo tumeshayazoea. Atoa ngoma yeye anapost, msanii anayemshirikisha posti. Kama hayatakuwa yale, tutapata cha kuzungumza. Hii ni Recap na Mando na mimi ni Elmando Pablito Escobar, nyuma ya kamera Samir. Tukutane siku ya Jumatano. Ciao.